How are you? Mr. Kileleni here. Kwa hiyo kama kawaida tunaingia kwenye soko letu. Mara nyingi huwa wanatumia kwenye market cap, unaweza ukatumia kwa CoinGecko na hizo sehemu zingine. Kwa hiyo ukiangalia kwenye soko unaona kabisa BTC saizi ipo dola 35,000, tunajua tulikotoka. Kwa hiyo inapanda, yani haishuki, inaendelea kupanda. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kuwekeza kwenye crypto, kama unahitaji kuwekeza haujachelewa. Nimekuwa nikizungumza karibia mwaka mzima, kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Nunua, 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 tunaelekea kwenye bull run. Lakini kuna wengine wanasema bado bado kidogo. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo. Leo nimekuja kuongelea kuhusiana na hii coin. Nilishaitoa hii coin muda mrefu sana. Kama mnakumbuka saizi na dola 43. Hii coin niliwaambia watu enzi hizo wanunue ikiwa na dola 8. I told people to buy it ikiwa na dola 8, lakini watu wengi walinichukulia poa. Kwa hiyo ukiangalia hapa ilifika karibia almost dola 45, lakini ndio hivyo naenda. Let's see, hebu tuangalie Solana mwaka mmoja uliopita ulikuwa katika price gani? Sawa? Kama mnakumbuka Solana ilishuka mno, ilishuka mno. Okay, kwa hiyo ukicheki hapa kama tukiingia humu ndani and then tukija hapa kwenye hii dump hapa, hii ilikuwa ni dola ngapi? Nahitaji kuiona hii. Yes, hii hapa. Hii ilikuwa dola 13, ilikuwa mwezi wa 6, and then hii hapa ilikuwa dola 9 almost, ndio hizi hapa. Kwa kama dola 8. Poa poa. Lakini price yake ya chini kabisa ilikuwa dola 8. Niliwaambia watu kipindi kile wanunue, lakini walichukulia poa. Kwa hiyo ukitaka kuona kitu ambacho kipo, kwa mfano kama ukichukulia kwa hiyo dola ambayo ilikuwepo ilikuwa ni dola 8, ipi dola 10, dola 9.7, almost ifika kama dola 8 point something hivi kama sijasahau. Okay, haina shida. Hata ukichukua kwa dola 9, ilikuwa dola 8 siku ile na niliwaambia watu wanunue, lakini walichukulia poa. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni nini? Mpaka hapa, yani kwa mfano ukichukua dola 43, uchukue labda mara labda 9, tuchukue 9, dola 9, tuchukue dola 8, tuchukue mean labda dola 9, hao wanaonyeshaga mean dola 9. Kwa hiyo ukichukua dola 9, okay, where is it? Ngoja kuna kitu nataka nikiangalia hapa. Compare price, no. Market cap Solana, volume, kuna nani fulani huwa wanaonyeshaga, naona sijaiona. Okay, haina shida. Huwa wanaonyesha kwa muda labda mwaka au nini ilikuwa low kiasi gani na high kiasi gani. Kwa hiyo ukiangalia tukija kwenye hivi calculator ipo hapa, ngoja nitaka nicheki calculator. Calculator hizi nani za kizushi hizi. Candy. Yes, hapa. Almost dola 43, tulifika mpaka dola 46. Chukua dola 46 gawanya kwa 9. Umeona? Maana yake umepiga mara 5. Kwa hiyo inamaanisha kwa kipindi kile kwa mtu kwa mfano labda angeweka labda dola 1000, sawa? Zidisha mara 5, umeona? Unakuwa na dola 5000. Jamani guys, kumbukeni hii Solana ilifika mpaka dola 250. Enzi hizo ilikuwa inashindana na Luna, Luna ambayo ili collapse. Kwa hiyo kikubwa kabisa ambacho tunakuja kukiona hapa ni kwamba kipindi kile cha coin kuwa bado price ndogo kimeanza kuondoka, na saizi coin nyingi zinafanya nini? Zinapanda. Hata ukiangalia one month ago tukichukulia, umeona imetoka dola 24 mpaka 44, almost mara haijafika hata mara mbili, labda mara 3 point something hivi, lakini mnakuja kuona kitu ambacho kipo. Kwa hiyo guys, kwa wale wote ambao wanahitaji hivi vitu, nunueni mapema. Hii nilishasema muda mrefu sana, nilishatoa hiki kitu muda mrefu sana. Kwa hiyo guys, wewe angalia coin gani ambayo utaiona imekaa vizuri, nunua. At the end of the day huwezi jua huko mbeleni unaweza kuja kupiga pesa za kutosha kutoka kwenye hii sehemu. Kwa hiyo Solana unaweza kushangaa ikarudi tena kwenye ile market cap yake ambayo ilikuwa ni dola kama ile all time high yake ambayo ilikuwa ni dola kama 250 hivi. Kwa hiyo ukichukua kwa price ya saizi ya Solana ambayo ni dola 43, ukizidisha na mara 10 ndio hiyo mara 5. Kwa hapo bado una still una mara 5 nyingine ya kufikia price ile ya dola 250. Kwa hiyo ukiweka hela yako leo, huwezi jua, eza mwakani au mwaka kesho kutwa unaweza kupiga mara 5, na ukipiga mara hizo kwenye coin nyingi ni sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Shiba Inu yenyewe hiyo hapo inaendelea kupump tu.
Umeona? Inaendelea kupump. Community market overview inaendelea kupump. Umeona? Inaendelea kupump kutoka huku. Kwa hiyo ukichukulia kwa 7 days ipo hivi, lakini ukichukulia kwa 1 month unaona utofauti ambao upo. 1 year ilikuwa juu huku 1 2 3 4. Kwa still saizi bado ipo chini na kuja inaendelea kuja kurejea huku juu. All time high yetu tunajua kabisa kwamba saizi ili dump ma big time. Kwa hiyo wewe kama unaona upo vizuri, unaweza ukaingia kwenye hiyo, unaweza ukaingia kwenye coin yoyote ambayo ipo, kwa sababu hizi zote zitarudi juu. Kuna wengine wanahitaji link, kuna wale wa link, na kuna coin mpya guys, zipo nyingi tu ambazo hazijafanya vibaya sana. Yes, unaona ukiangalia kama link ilivyopanda imepump kweli kweli. Coin ilishuka mpaka dola ngapi? Dola 47, dola 1. Ilishuka, ilikuwa dola 5 hii huku. Ilikuwa kama dola 5, hapa ilikuwa dola 7, ilikuwa kama dola 5 au 3 sijui. Kwa hiyo and then inaendelea tu kupanda. Guys, bull run ndio hiyo inakuja kidogo mdogo. Kwa hiyo angalia utaingia na gear ipi, utahitaji coin ipi. That's on you. Okay guys, have a nice day. Thank you. Kwa wale ambao unahitaji kujifunza kuhusiana na crypto, unaweza ukanicheck kwa hizo namba.